Mfuatilie vizuri sana Hassan Mwakinyo Champez one time. Katika yale makundi matatu ya umaarufu ya watu ambao wanamfuata mtu, kuna kundi ambalo naamini halitaki Hassan afanikiwe. Mimi I believe. Niliposti asubuhi kuhusiana na Hassan, zikaja comments za wabongo kwamba huyo dogo tulimsupport sana, lakini baadaye akaanza jeuri. Ndo hapo nikaja kuyakumbuka yale makundi matatu. Hata wewe ambao unanisikiza hivi sasa, kuna makundi matatu yanakuja wakati unaanza safari yako ya mafanikio. Kundi la kwanza ni ambao wanakusupport kwa nguvu yote kwamba wewe fanikiwa tu, make it, fanikiwa katika maisha. Hawana shida na wewe, na unaweza wakafanikiwa na wasikutafute wala wasibrag na wala wasisumbue. Wao wanataka tu ufanikiwe. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la watu ambao wanataka ufanikiwe ama wanakusupport kwa sababu wanataka nawe urudi kuwasaidia, ulipe fadhila. Hata kama amekupa 10,000 atakupigia simu umpe milioni 1. Usipofanya hivyo ni ugomvi. Ni watu wa transaction, kwamba tunafanya ili na wewe ufanye kitu fulani, sio hisani, ni transaction. Kundi la tatu ni kundi ambalo hili ndio linasababisha watu wengi waanguke, au wakina R. Kelly, wakina Michael Jackson, watu wengi maarufu. Ili kundi la tatu ndio huwa linaua career zao. Uwe mwandishi, uwe msanii, uwe mwanasiasa, kundi la tatu. Kuna watu wanakutengeneza ili wakutumie, na wasipoweza kukutumia they bring you down. Kivyovyote lazima wakuangushe, iwe kicareer, iwe kivyovyote, they have to bring you down. Hilo kundi la tatu, tunakutengeneza ili ufanye vitu vyetu. Hata kama rate card yangu nipande ulingoni milioni 100, yeye anakuja anaweza kukupa pambano la milioni 20, ukikataa ni visa. Atakuja atakwambia panda ulingoni, tutapigania kiwanja. Mimi tagi yangu sio kupigania kiwanja, nahitaji pesa milioni 300 tupigane. Ugomvi. Atakuja atakwambia kwamba mtu fulani posti kitu fulani, ukikataa ni ugomvi tayari. Tulikutengeneza ili tukutumie. Maarufu wote duniani wanatengenezwa, wakishindwa kukutumia ama wakiona njia unazopita sio za kwa wao, wanapita njia yako, wataziba njia yao na watakuja kwako pia kuiziba. Hassan ni bondia bora kuwahi kutokea kwenye historia ya boxing Tanzania hii kwa miaka 20, 25 iliyopita, kina Snake Boy na wengine, lakini kwa miaka 20, 25 iliyopita Tanzania haijawahi kutoa boxer kama Hassan. So they want to bring him down. Naamini kuna watu hawapendi kumuona Hassan akifanya vizuri na wanafurahi kumuona Hassan afanye vizuri ama wanafurahi kuona Hassan akipigwa, lakini he is the best na ni sahihi kusimamia unachokiamini. Kama Hassan hawezi kupigana kwa pambano la 5,000, mtafutie milioni 100. Kama Hassan hawezi kupigana kwa sababu umeweka bodaboda, mtafutie range. Simple as that. Ni standards ambazo kila mtu anaziweka. May have been in Tanga, Tanga Beach Resort pale nime kwenye dojo Hassan anafanya mazoezi. Very determined, very focused, very professional. Kama unachukia chukia, you either hate or get motivated. Hakuna bondia kama Hassan nchi bana. Saa kali hizi hapo kutoka kwa DL Accessories Kariakoo, Dar es Salaam, na anatuma popote pale nchini. Tumsupport mshikaji wetu.